Tunajua hii maneno.
Kwa miaka 10 sasa, mamia ya familia zilizoathiriwa na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kote nchini zimekuwa zikipitia changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya fidia.
Collaborate with communities.
Mpango mpya wa kidijitali sasa umeanzishwa kutatua changamoto zilizodumu kwa muda mrefu.
Our intention as a ministry is to work with Treasury and other sources of revenue raising so that we clear the backlog completely, and going forward that we are up to date with the claims. The actual bill that is pending, I think it's of about 15 billion for the whole of the backlog.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano ametangaza kuwa kamati maalum imeundwa kusimamia mchakato huo na kushughulikia changamoto chini ya sheria ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori wa 2013.
Digital system will minimize cases that are not genuine. It will make it efficient in a speedy manner, and it will be more accurate.
Mpango huo pia unatarajiwa kupunguza visa vya udanganyifu ambapo watu wasiostahili wamekuwa wakilipwa fidia.
Mahali kuna pesa, venye mwenzangu alisema, lazima kuna kaukora. So chunganeni na hiyo ukora, rudishieni. Ukiona kabisa iko watu ambaye hata ukiangalia certificate ya death, mtu amekuja amesema ndugu yake, baba yake aliuliwa na nyoka. Ukiangalia report ya postmortem na uangalie claim kabisa, hii mtu ni mtu alinyonga yeye hapa.
Mpango huo umeanza kutekelezwa katika kaunti 6 na unatarajiwa kunufaisha zaidi ya familia 16,000 zilizoathiriwa na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kote nchini. Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.